Bana, niambie mwanangu.
Niambie baba.
Level level levels.
Level kabisa.
E bwana, na kitu ambacho huwa nakikumbuka sana, nakumbuka rekodi ya Uaminifu. Ni moja ya rekodi ambayo ilinikuta club. Ilikuwa ni ngoma ya kwanza nijaribu kuipiga, alafu wakati niko DJ naona hakuna mtu aliyekuwa anaelewa. Nikaa namwambia DJ mmoja hivi, ilikuwa Shaitown, nikaa namwambia da, hii ngoma ni potential sana. Nini kilisukuma wewe kuandika ile ngoma ya Uaminifu? Maybe kuna story nyuma.
Mimi nilikuwa na bebe kipindi fulani cha utoto shuleni ile. Tuliweza kupendana na rafiki yangu moja shuleni kitambo sana. Nafikiri darasa la sita la saba. Yale mapenzi ya utotoni yale, si unajua unaanza kukua zile.
Yeah.
Kwa hiyo baadaye nakumbuka ilikuwa sikukuu ya Idi, nikakuta bebe yangu kuna mtu kapanda dau vibaya sana. Kaipiga vitu fulani vya kung'ara nini nini. Nakuja kupewa taarifa bana, mbona bana mtoto kuna mtu kampiga ming'aro ya hatari nini. Sasa si unajua mimi nilikuwa kidogo sijaanza mitikasi, sijaanza kazi, sijaanza biashara zangu ndogo ndogo. Kwa hiyo bado tulikuwa shuleni, hatuna ujanja wa kupata pesa. Kwa hiyo pale ndo nikapata akili ya kusema kumbe kuna mapenzi yanahitaji uaminifu. Mapenzi ya uaminifu. Kwa hiyo nyimbo yangu ya kwanza ilinisukuma kwenye hisia za ukweli kabisa. Nikatengeneza nyimbo Uaminifu ambayo ni picha ya ukweli, ni picha halisi ambayo mimi imenitokea. Kwa hiyo hii sio story, sio nini. Yeah, ni uhalisia kabisa.
Mnawasiliana na yule bebe?
Hatuwasiliani kwa sababu na mimi nilishika maisha yangu mengine tofauti. Umeelewa? Lakini kwa sababu ilinifundisha kwamba kwa hata tukiwasiliana, lakini kwa sababu ilishanifundisha kwamba bila noti inakuwa hamna kitu. Umeelewa? Kwa hiyo basi tulienda hivyo, lakini hatuna mawasiliano makubwa vile ya kimapenzi. Yeah.
Yule bebe wakati unapata mambo hayo alikuwa wewe unasoma elimu gani, shule ya msingi au sekondari?
Mimi nilikuwa msingi na yeye alikuwa msingi.
Kwa hiyo ngoma yako ya kwanza unatoa ulikuwa shule ya msingi.
Nilikuwa namaliza darasa la saba naenda form 1, ndio sasa pale pakaanza kushikashika kasi.
Uaminifu hiyo.
Yale mapenzi sasa yakaanza kushika kasi na nini. Nikawa naona vitu vingi kuchukuliwa na hivi na hivi. Ndio maana kama unakumbuka verse yangu ya kwanza ilikuwa inasema usidanganywe na magari ya kifahari, ukaniacha matonya kwenye tanuri, kumbuka love jandari wa matajiri, na si wanyonge twatakiwa tupewe asali. Kwa hiyo nilikuwa naelezea vitu halisi ambavyo vimenitokea.
Kuna kitu ambacho nataka tuunganishe hapa. Wakati unaandika nyimbo ya Uaminifu ulikuwa sekondari au shule ya msingi?
Nilikuwa shule ya msingi, bado majibu hayajatoka kwenda sekondari.
Kwa hiyo wewe umeanza kuwa star shule ya msingi.
Mimi sio star tu kwenye muziki, mimi nilikuwa na talanta tofauti. Mimi nilikuwa na uwezo wa kusimama juu sehemu mimi nilikuwa nacheza michezo ya sarakasi. Nilikuwa na washikaji zangu wakina Toa Muhaji Muhando, nilikuwa na washikaji zangu wakina Babu, wakina nani. Tulikuwa tunacheza pamoja, tunaenda tunajifunza sehemu tofauti, tunashindana. Lakini ikija shule, michezo ya shule, sisi tunakuwa kipaumbele pale kwamba bwana shule nzima hawa ndo magwiji wetu wanaenda kutuwakilisha shule nyingine. Kwa hiyo unaona nilikuwa na talanta nyingi tofauti.
Mzee, sio sound hizi.
Hapa sema tu kwa sababu saa hizi pia naona pamekaa vibaya manani haya, lakini ningekuonyesha tu maajabu hapa. Lakini wanaonijua wanajua. Kwa hiyo hili watu siku hizi mtandao unaangaliwa sana, wata comment, watasema bana ndio jamaa fundi. Sababu hata show zangu nyingine nilikuwa nikisimama juu ya stage, maajabu hayo yanafanyika kama kawaida.
Bado napata maswali mengi sana. Sasa ilikuwaje wakati wewe ni star unasubiri majibu ya sekondari alafu tayari ngoma imetoboa? Ngoma kwa sababu ngoma ilitoboa. Yaani hiyo haikujificha. Na wewe umeshakuwa star unatakiwa kwenda sekondari.
Uaminifu ilianza kutoboa mimi niko form 2. Yaani baada ya kuitengeneza ikaishi mtaani kwangu. Yaani ilianza kuishi mtaani.
Inafahamika.
Baada ya kuishi mtaani ikaja ikaishi sasa redioni. Ikaja ikashika Radio 1, wapi Clouds, umeelewa? Wakati nikija likizo sasa form 1, form 2 ndo nakutana nayo zile, umeelewa? Kwa hiyo ilianza kuishi kwanza mtaani kwangu Tanga pale. Dili zote za pale, watu walianza kunipa imani.
nyumbani. Kwa hiyo kwanza niseme asante sana nyumbani Tanga kila muda. Alafu sasa nimekuwa Tanzania nzima, wanajua kazi yangu ambayo naifanya.
Na wakati unatoka shule afu ushakuwa ukifika kitaa wewe star, ulikuwa unavimba kimtindo gani?
Sina sifa hiyo. Sikubarikiwa kuwa mvimbaji. Mpaka leo MATONYA anajua hana hiyo sifa, na nashukuru Mungu, labda pia inanipa faraja. Nafikiri sina ulimbukeni, wenyewe wanaita ulimbukeni. Hiyo sikubahatika na nashukuru Mungu.
Home ilikuwaje? Maskani, ngoma imetoboa, alafu wewe mwanafunzi, alafu unajua ukienda maskani na mziki kipindi hicho ndo unaanza anza tuseme.
Home mapenzi yako kama kawaida, na unajua nyumbani baba ndio nasema mapenzi yako kama kawaida, wanajua ni mtoto wao, wanajua ana kipaji hichi, lakini hawajui umaanani wa kile kipaji, kwa sababu unajua kipindi ile kazi zilikuwa zilipi.
Yaani washua.
Sio kama walikuwa wanaona mtu fulani kajenga gorofa labda, kwa hiyo walikuwa hawana picha kamili ya kujua kama huu ni utajiri labda na nini, lakini wanajua mwanetu anapenda hii, kwa hiyo tumpe tu free afanye mambo yake. Lakini walikuwa hawajui kama kuna utajiri kupitia pale. Lakini nashukuru Mungu walikuwa hawanibani, wananipa tu nafasi, bana endelea na shughuli zako, make sure shule unafanya vizuri na vitu vingine viendelee basi.
Na mpaka unamaliza shule kuna ngoma yoyote ambayo ilitoka wakati uko shule tena ikafanya vizuri?
Si tulianza na nyimbo nyingi, tulianza Dunia Da, alikuwa ndani ya kundi Hard Boys Family, nilikuwa na washikaji zangu anaitwa Deo Gratis Njuu, nilikuwa na Mo G, anaitwa Muhaji Mwando. Tunaunda na mimi tunaunda kundi la watu watatu. Kwa hiyo tushatoa single ya kwanza shuleni, mimi nakwambia Tanga, yani nyumbani yani ilikuwa ni shangwe.
Ni ile ile. Shangwe. Bana, labda tuseme sasa, nikiangalia nikisikiliza nyimbo zako naona kama vile kuna mastori fulani hivi ana feeling sana na compare kibao, yani kwamba dunia mapito, Anita complain tena. Kwa nini? Kwa nini kwanza Anita ilikuwaje?
Anita ni tuseme Anita ni story ya mapenzi.
Ni nani huyu Anita?
Anita yupo na ni rafiki yangu, lakini ile kiutani utani bana, washikaji na nini, kama mimi nitakutengenezea nyimbo nzuri sana.
Ni mshikaji tu, mshikaji kawaida tu.
Mshikaji na mshikaji kawaida ambaye nakutengenezea nyimbo nzuri sana, umeelewa, ile kishikaji, jina lako zuri na nini na nini. Basi mimi siku moja nikaenda studio nikasema, katika idea zangu mimi kuna kitu nakifikiria Anita, kwa hiyo nataka kutengenezea kitu. Nilitengeneza Anita kabla JD hajaingiza sauti, nikamsikilizisha Brother Gardner. Mara mara nyingi tunakuaga naye. Gardner akasikiliza, nikamwambia bana, tukimpata sister hapa ikiwa tunaweza tukafanya kitu kikubwa hapa. Akaniambia da, umefikiria. Hebu ngoja nimtumie. Akamtumia JD, bahati nzuri sister naye mtu wa watu akapenda, akasema bana nakuja tunafanya kitu. Kwa hiyo haikutuchukua muda mwingi kwa sababu ya love na nini, basi mambo yakatokea kama yaliyotokea.
JD alikuwa mkubwa sana nakumbuka.
Yes, JD alikuwa mkubwa sana
Ilikuwaje feeling yako kufanya kazi na JD?
sana, nimeenjoy sana, nimeenjoy kwa sababu unajua tunatengeneza taifa lenye upendo. Tukiwa tunashikana, sio faida yetu sisi tu. Huu upendo unaunganisha taifa na taifa. Yeah.
Mimi nafahamu kwamba baadaye kuna muda ulikaa kimya sana. Nini kimetokea katikati?
MATONYA akikaa kimya kwenye muziki, iko sehemu nyingine inamhitaji. Mimi ni mjasiriamali, mamangu alinirithisha hiyo. Lakini kusema yote kwa yote, muda mwingine natia hela sehemu fulani, lakini lazima nikimbize hela kwenye biashara, nione inarudi au inapotea, nikiwa naihakikisha mwenyewe. Biashara ni ngumu sana kama unamwachia mtu, lazima atakuletea Kiswahili kingi. Ndivyo nilivyojifunza. Kwa hiyo lakini ukifukuzia mwenyewe ipotee, ukiona kwenye macho yako inakuwa haiumi sana kuliko ikipotea alafu mtu hujui kaipotezaje. Huenda ikawa imepotea kwa njia nzuri tu, bahati mbaya mtu kafanya mistake hii, hesabu hazikuwa vizuri, lakini wewe mwenye fedha bila kujiridhisha lazima utajenga vitu fulani, yani uaminifu unakuwa mdogo
Wasanii wengi wanahangaika sana kufanya biashara ama hawawekezi kwenye biashara. Wewe nikisikia pembeni nasikia kwamba wewe ni mfanyabiashara mzuri tu na una biashara zako nyingi ambazo labda saa nyingine huwezi kuzidisclose wazi. Ni kitu gani ambacho kinakupa nguvu sana unaweza kufanya biashara vizuri?
sana. Chochote katika maisha ukikifanya kwa mapenzi, yani kile kitu unachokifanya Kwanza unatakiwa ukipende. Ukikipenda kitakulipa. Kisipokulipa hasara yake hutaichukia, utaifurahia. Umenielewa vizuri? Yaani unachokipenda ukikifanya kwa mapenzi, biashara, umeelewa, iwe nini, iwe nini, iwe nini, ukiwa unafanya kwa mapenzi kabisa ya dhati, kitakulipa lazima. Kisipokulipa lazima, kwa sababu unakipenda, unaona hujapoteza. Kwa hiyo hicho mimi ndo nazingatia sana. Hata muziki nilikuwa hivyo. Muziki niliufanya unilipi, napoteza muda, napoteza hela, napoteza nini. Tunaenda sometimes kwenye matamasha tunatoa hela. Bana, naomba ni perform kidogo kwenye harusi. Bana, naomba ni perform kidogo bana, nitalipa kidogo. Yaani furaha yangu pale niende pale niimbe imbe na nifanye hivi bila kujua kama kesho natengeneza maisha. Kwa hiyo
Tukumbushe mikasa ya harusi, moja ya mkasa ambao ulikukatisha tamaa ukafurahisha sana, unasema da, huwa ukisimulia watu wengine wanaweza kucheka sana.
MATONYA nimekuwa mzembe sana wa kuweka kumbukumbu au kuweka yaliyonipita. Mengi yamenipita mabaya, mengi mazuri yamenipita, lakini nakuwa sio mwerevu sana kuyawekea kumbukumbu, hasa hasa linapotokea pale pale, liwe baya najifunza kutokana na ule ubaya lisijirudiwe, likiwa zuri najifunza au nalichukua zuri nalifanyia mwendelezo. Lakini kuweka kumbukumbu mimi bana nakuwa mzito sana.
Wewe ni msomi, maana una majibu fulani hivi yananifanya nakuwa na maswali mengi sana. Elimu yako.
Hapana, mimi sina elimu kubwa sana. Mimi darasa la 7 mpaka form 4, form 4 nikaanza ujasiriamali. Ujasiriamali ndo kanikuta ndani ya mziki, nikajiendeleza. Lakini nafikiria pia Mungu naye akiamua kukubariki, anakubariki tu. Unaweza kutoka tu pap, lakini ukawa una ufahamu mkubwa kuliko waliokuzidi. Kwa hiyo nashukuru pia kama umeliona hilo. Niseme asante brother.
Labda niulize kitu kimoja. Unazungumza sana ujasiriamali. Je, huwa uko tayari kuweka wazi biashara unazofanya
Yeah, kuna nyingine niko tayari, nyingine siko tayari kwa sababu nyingine tuko partnership na watu kadhaa kadhaa.
ambazo zinaweza zikawavutia vijana na watu wengine kwenye biashara, labda wakaona mbali ya mziki pia unatakiwa ufanye maisha, unaweza kuambia?
Sana sana ni washauri, biashara nzuri kuliko zote ni kuwekeza kwenye manyumba. Biashara ya nyumba ni nzuri sana. Mimi napata hela kidogo kiasi fulani, naweza kununua hata kibanda cha milioni 20, cha milioni 15, afu unaitengeneza mpaka inafika hata milioni 30, 40, alafu unapangisha. Ni biashara ambayo mavuno yake unavuna unavuna mpaka unatembelea mikongojo, kama Mungu atakubariki. Kwa hiyo mavuno yake ni mazuri sana.
Una nyumba ngapi?
Ninauza, nina nyumba sasa hivi 5 6, 5 maximum sasa hivi. 5, lakini moja ukitoa kwa sababu moja nilijengea wazazi na moja ukitoa ambao naishi mwenyewe. Kwa hiyo ziko 3. Kwa hiyo 2 za kupangisha lakini moja nauza. Yes.
Kwa hiyo unauza, unanunua, unauza.
Kwa sababu mtaji sometime unakata. Kama kipindi hichi kiukweli kabisa pesa imekuwa ngumu sana. Pesa imekuwa ngumu kwa namna gani? Tumeingia kwenye mfumo mwingine tofauti. Sasa watu kidogo wameyumba. Coronavirus nini, uchumi kidogo. Sasa bahati nzuri Mungu amesaidia, Magufuli amekuja amepambania uchumi, umekuja sasa kwenye level ya kati. Mungu nafikiri ataleta neema zake sasa na mimi nitarudi kwenye level ya kati.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umenielewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.